Mzee wa Kuwasanua kama kawaida anaendelea kuwaletea siri nzito ambazo zimejificha kwa muda mrefu, lakini kupitia mimi mtazielewa na kupitia Grand Master Sure mtaelekezwa hizi siri ni nini zinamaanisha. Kwa mfano ukiona mzunguko huu au ukiona hiyo namba 666 imekuwa ikihubiriwa sana kwamba ni namba ya kishetani au ni namba ambayo inaashiria mwisho wa dunia. Pengine labda Grand Master Sure unaweza ukatuelekeza hiyo namba ukafunulia zaidi walimwengu wakapata usiri wake kwamba inawakilisha nini.
Asante. Cha kwanza kabisa kwenye ufahamu, nikiwa mmoja kati ya wakombozi kwenye masuala ya ufahamu, hii unaoona ni mzunguko wa kitu kinaitwa Black Mass, nguvu ndani yetu. Ni kiapo hichi kwanza, unaiona hiyo Pentagon. Black Mass hii imetumika zaidi ya miaka 40. Ndio maana unaona kidogo iko hivi, lakini yote ni ishara. Hii inawakilisha nguvu ya mtu. Ndani yako kuna nguvu. Ndani yako kuna maarifa. Lakini mnyama huyu anamaanisha kwamba kwenye nguvu yako hakutakuwa na ishara za umwagaji wa damu wa binadamu, human blood sacrifice. Maana yake ndani yake kuna kiapo cha mnyama ambayo ndio yalitolewa. Nafikiri hata kwenye maandiko mmesoma kuhusiana na Ibrahimu kutaka kumtoa mtoto wake. Kwa hiyo hapa kiapo hicho kilifutwa. Sasa kiapo hichi cha Black Mass kinamaanisha tutoe sadaka za wanyama kwa ajili ya kuweza kuifungua energy yetu. Hizi ni imani za kale kama ilivyo Afromasonia inaeleza mambo ya imani ya kale. Lakini kuna lingine hili ambalo nataka nikufafanulie, nikufundishe mwanafunzi wangu. Najua wataendelea kubisha, waendelee kuwa maskini kwa sababu wamekataa maarifa. Hii ni namba imewekwa, lakini namba hii tukija kwenye coded language, lugha za kificho, haihusiani na mtu anaitwa shetani. Cha kwanza sisi hatumjui mtu anaitwa shetani. Sawa sawa, hakuna mtu anaitwa shetani. Sisi tunafahamu hizo ni energy tu. Ni nishati tu. Ni utendaji kazi tu. Wewe ukiamua uwe peace and people, ukiamua kuwa mtu mkorofi utakuwa mkorofi. Kwa nambari hii